Pia Mathayo 16 mstari wa 19. Maandiko haya matatu ni maandiko ambayo nitayatumia sana katika kuelezea kile ambacho Mungu amekusudia kusema nasi. Mathayo sura ya 10 mstari wa kwanza hadi wa 8. Naomba aliyepata asome tafadhali.
Nitasoma Mathayo 10 mstari wa kwanza hadi wa 8, nao nasema, akawaita wanafunzi wake 12, akawapa amri juu ya pepo wachafu wawatoe na kupoza wagonjwa na kupoza magonjwa yote na udhaifu wa kila aina.
Naam.
Na majina ya hao mitume 12 ni haya.
Asante. Ruka, nenda kasome mstari wa 5.
Mstari wa 5 nao nasema, hao tenashara Yesu aliwatuma akawaagiza akisema, katika njia ya mataifa msiende, wala katika mji wowote wa Samaria msiingie. Afadhali shikeni njia kuwaendea kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Na katika kuenenda kwenu hubirini mkisema, ufalme wa Mungu, ufalme wa mbinguni umekaribia. Pozeni wagonjwa, fufueni wafu, takaseni wenye ukoma, toeni pepo. Nimepata bure, toeni bure.
Amen. Mungu tunakushukuru kwa ajili ya neno lako ambalo Bwana tumelisoma madhabahuni pako. Naomba Roho Mtakatifu kanisaidie kuweza kulitafsiri na kulifafanua sawa sawa na uwema wako na kusudi lako. Kwa Yesu Kristo Bwana na Mwokozi wetu, nimeomba nikiamini. Wote tuseme amen. Amina. Mahali ambapo tumesoma tumeona ni Yesu na wanafunzi wake 12 wale thenashara, anawatuma wawili wawili na anawapa amri au anawapa nguvu, anawapa mamlaka ya kwenda kutoa pepo, anakwenda kupoza wagonjwa na udhaifu wa kila aina. Kwa hiyo Yesu anawatuma wanafunzi wake, halafu anawapa amri, anawapa amri, amri ya kwenda kutoa pepo, amri ya kupoza wagonjwa na kupoza magonjwa na udhaifu wa kila aina, na anawatuma wawili wawili. Lakini jambo la msingi naloliangalia hapa ni kwamba akawapa amri. Wote tuseme akawapa amri. Maeneo mengine tutakaposoma tutaona kwamba akawapa mamlaka. Jamani, haleluya! Ni maneno ambayo yanafanana sana, na kama unaandika ujumbe, andika nimepewa mamlaka na Yesu. Kama Yesu aliwapa wanafunzi wake thenashara, wale wanafunzi 12 akawapa amri. Maanake amri aliyowapa ametupa na sisi pia tuweze kuitumia na kuifanyia kazi. Twende tukatumie na kuifanyia kazi kwa utukufu wa Bwana. Kwa hiyo thenashara wanapewa amri, wanapewa mamlaka. Na ndivyo ambavyo ukisoma hata katika kitabu cha Mathayo 28 mstari wa 18. Naomba tusome pia hapo ili tuweze kuunganisha. Mathayo 28 mstari wa 18. Karibu aliyepata asome.
Mathayo 28 mstari wa 18 nao nasema, Yesu akaja kwao akasema nao akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani.
Amina. Yesu anawaonyesha sasa baada ya kifo chake pale msalabani, anawarudia akawatokea akiwaambia, na anapotoa agizo kuu, na anawaambia wasiogope, kwa sababu huyu Yesu anayo mamlaka duniani na mbinguni pia. Jina la Bwana na libarikiwe. Yaani baada ya kufufuka Yesu anadhihirisha ya kwamba ninayo mamlaka duniani na mbinguni. Nikwambie jambo hili, mwanadamu alipoteza mamlaka, mwanadamu alipoteza utawala, ile nguvu aliyoumbiwa nayo Adamu aliipoteza, na ndio maana Yesu akafa pale msalabani, na hapa anatokea akawaambia, nimepewa mamlaka yote mbinguni na duniani. Kwa hiyo yote yanayoendelea yako chini ya utawala wa Yesu. Haleluya. Na ile mamlaka iliyo ndani ya Yesu ametupa pia na sisi. Ni kwa namna gani ametupa? Tutakapoendelea kuangalia katika somo hili Utaelewa. Jina la Bwana libarikiwe. Twende tukasome Mathayo 16 mstari wa 19. Ni maandiko ya msingi katika somo hili, ni vizuri tukayasoma. Mathayo 16 mstari wa 19.
Amina. Nitasoma Mathayo 16 mstari wa 19, nao nasema, nami nitakupa wewe funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote utakalolifunga duniani litakuwa limefungwa mbinguni, na lolote utakalolifungua duniani litakuwa limefunguliwa mbinguni.
Amen. Kwa hiyo tunaangalia hapa Yesu anazungumza na wanafunzi wake, na anazungumza na Petro kibinafsi, anamwambia nami nitakupa wewe funguo. Wote tuseme tumepewa funguo za ufalme, tumepewa funguo za ufalme wa mbinguni, na lolote tutakalolifunga duniani litakuwa limefungwa na mbinguni, lolote tutakalolifunga duniani litakuwa limefunguliwa na mbinguni. Kwa hiyo tukifungua duniani linafunguliwa na mbinguni, tukilifunga duniani linafungwa na mbinguni. Mungu ametupa mamlaka. Na kama alikuwa anaongea na Petro, Petro wa leo hayupo, Petro wa leo ni mimi na wewe. Jina la Bwana libarikiwe. Maana yake umepewa ufunguo. Ufunguo ni mamlaka. Ninajua wengine wamepewa mamlaka kwa ajili ya wananchi, wengine wamepewa mamlaka na kampuni, wengine wamepewa mamlaka na jeshi, wengine wamepewa mamlaka kila mahali, inaweza ikatolewa kwa namna mbalimbali, lakini sisi tumepewa mamlaka na Yesu. Nasema tumepewa mamlaka na Yesu, sio mamlaka ya kupigiwa kura, bali Bwana alipotuokoa akatupa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tunaposema linatokea, maana hiyo ni mamlaka. Na ndio maana hata rais akisema jambo linatokea. Kwa nini? Kwa sababu anayo mamlaka. Viko watendakazi chini yake, akisema jambo fulani lishughulikiwe, mara moja lile eneo linabadilika. Wakisema jambo fulani litendewe kazi, linafanyika kwa sababu ya mamlaka. Ndivyo tulivyo wana wa Mungu, tukitamka inatokea kwa jina la Yesu, maana tumepewa funguo za ufalme. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo usijidharau, umepewa mamlaka, umepewa funguo, umepewa nguvu. Na huyu Yesu alipowapa wanafunzi wake amri, waliposema ni kwa ajili ya ufalme wa Mungu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo na sisi tumepewa pia, kama ambavyo Adamu alipewa. Adamu alipewa amri, Adamu alipewa mamlaka, na ndio maana alichotamka kikawa. Aliposema huyu ni simba akawa simba, aliposema huyu ni mtu fulani ikawa. Na sisi wana wa Mungu tumepewa mamlaka, tunalolisema linatokea. Ukikutana na mtu mgonjwa, ukisema mgonjwa pona kwa jina la Yesu, yule mgonjwa anapokea uponyaji kwa jina la Yesu. Ukikutana na mtu hawezi, ukisema kwa jina la Yesu, yasiyowezekana yanawezekana. Kwa nini? Kwa sababu tumepewa mamlaka. Mamlaka ni kitu ambacho ni cha muhimu sana kwa maisha ya Mkristo. Na mamlaka, mwanadamu amepewa mamlaka, maana mwanadamu alipoteza mamlaka. Bwana atusaidie sana. Mwanadamu anashikiliwa na vitu vitano. Vitu vitano vinamshikilia mwanadamu, na hivi vitu vyote mwanadamu alivipoteza, na hivi vitu vitano vinamkamilisha na kumuunda mwanadamu. Yaani ni kama vidole hivi, ni kama pembe, ni kitu cha muhimu kwa mwanadamu, na ndio maana tukija kwa Yesu vinarejeshwa vyote. Hapa anazungumza kitu kimoja tu ambayo ni mamlaka. Kwa nini Yesu anasema nimewapa mamlaka? Kwa sababu mwanadamu alipoteza mamlaka. Kwa hiyo mwanadamu anaipata mamlaka kwa Yesu, na ndio maana unaweza ukasikia huyu amekamatwa, wanasema nyota. Ni kukamatwa namna yake, anakuwa mtu hana usemi, yeye anakuwa ni mtu wa kuamrishwa. Lakini watu wa Yesu tumepewa mamlaka. Nasema hatuamrishwi kichawi, bali tunatawala kwa jina la Yesu. Mwanadamu ana vitu vitano vya msingi sana, niseme kwa lugha inayotumika ni pembe, na vikichukuliwa vyote wanasema kaibiwa nyota yake. Maana yake ameibiwa namna yake ya kujitawala yeye, anakuwa hana mambo hayo. Jambo la kwanza, mtu ameundwa kwa kibali, yaani namna yake ya kuishi kuna kibali, namna yake ya kutembea kuna kibali, ameshikiliwa. Nafsi ya mwanadamu Ameumbiwa kibali. Kibali ni kitu cha muhimu sana, na mwanadamu alipofanya dhambi alipoteza kibali kwa Bwana, lakini kwa kifo cha Yesu msalabani tumepewa kibali, tunamkaribia Bwana tena. Hilo ni jambo la kwanza, na ndio maana mtu yoyote ambaye amempokea Yesu akifika mahali ana kibali. Jamani, haleluya! Kwa nini? Kwa sababu ya Yesu. Kwa hiyo mtu anakuwa na kibali, jambo la kwanza. Jambo la pili, huyu mtu anakuwa na ndoa au na mahusiano. Yaani kila mmoja ameumbiwa kwamba wewe utakuwa na ndoa au utakuwa na mahusiano. Bwana Yesu apewe sifa. Hilo ni kitu ambacho mwanadamu ameumbiwa. Lakini jambo la tatu ni kwamba mwanadamu ameumbiwa kuwa tajiri. Jamani, haleluya! Yaani utajiri ni kitu ambacho Mungu amekuumbia kwamba wewe utakuwa tajiri, kama unanielewa sema amen. Lakini jambo la nne, Mungu amemuumbia mwanadamu awe na afya njema, awe na ulinzi, awe salama. Na ndio maana wachawi wanachofanya ni kuchukua moja kati ya hivi vitu. Anaweza akachukua kibali chako, au anaweza akachukua ndoa akaidhuru ndoa, au anaweza akachukua hali yako ya utajiri, mtu akawa fukara, au mtu anaweza akachukuliwa afya yake au ulinzi wake, au mtu anaweza akachukuliwa hali yake ile ya kumiliki na kutawala, au mamlaka yake yakachukuliwa. Na ndio maana mtu anakwenda kwa mganga, anasema Bwana, nataka mume wangu awe ananisikiliza. Anapewa dawa ya kumpa limbwata. Maana yake ni nini? Yule mwanaume anazimishwa, anakuwa hana uwezo wa kujitawala. Akiambiwa chochote anasema ndio. Nini? Anatii mamlaka nyingine. Lakini Yesu amekuja turudishia hayo yote. Jamani, haleluya! Kwa hiyo unaweza ukawa sehemu ukaibiwa kimoja kati ya hiki, ukashangaa hauna kibali. Kwa nini? Wameiba wachawi kibali chako. Wanaweza wakaiba hali yako ya ndoa, wanaweza wakaiba hali yako ya afya, wanaweza wakaiba hali yako ya kustawi, ya utajiri, wanaweza wakaiba hali yako ya kumiliki na kutawala, au hali yako ya mamlaka, wanaweza wakaiba, lakini kwa jina la Yesu vinarejeshwa. Nasema vinarejeshwa. Haleluya! Na ndio maana unasikia huyu anatumiwa nyota yake, sio nyota. Nyota ni vitu hivi vyote vitano. Maanake inawezekana kuna mtu mwingine kinatumika kibali chake kwenye biashara, au inatumika mamlaka yake kwenye ile ofisi. Namna ambavyo anakuwa na mamlaka, ile mamlaka inaibiwa, lakini kwa jina la Yesu vilivyoibiwa vinarejeshwa. Nasema vinarejeshwa. Mungu amekusudia kutusaidia sisi tuliookoka, na ndio maana anasema nimekupa ufunguo. Jina la Bwana libarikiwe. Ufunguo ni kibali, kama unanielewa sema amen. Ufunguo ni mamlaka. Kwa hiyo umepewa ufunguo, utumie vizuri, hayo ni mamlaka. Ndio maana anatumia neno la ujumla. Ukiwa na mamlaka utamiliki hayo yote matano. Jina la Bwana libarikiwe. Ukiwa na mamlaka, mambo yote matano unakuwa nayo. Nasema pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Nasema pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Utakalolisema Bwana analitenda. Haleluya. Mungu wetu ni mwema sana, na ndio maana linda kinywa chako, kwa sababu Mungu ameachilia mamlaka. Mamlaka ni nini? Mamlaka ni ufunguo. Mungu ameachilia vilivyofungwa tunavifungua kwa jina la Yesu. Vilivyofunguliwa tunavifunga kwa jina la Yesu, kwa sababu tumepewa mamlaka. Kama magonjwa yamefunguliwa, maana yake afya inadhurika. Na kwambia ukitamka kwa jina la Yesu, afya inarejea. Kama kibali kiliibiwa, ukitamka kwa jina la Yesu, kibali chako kinarejea. Nasema rejesha kibali changu. Kila mmoja sema narejesha kibali changu, narejesha kibali changu, narejesha ndoa yangu, narejesha utajiri wangu, narejesha afya yangu, narejesha utawala wangu. Yesu ametupa nguvu. Unachokisema unakipokea, maana tumepewa mamlaka. Haleluya! Na ndio maana tunakuja kuomba. Kuja kuomba ni nini? Tunarejesha vyote kwa mamlaka ya jina la Yesu. Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo mamlaka ni ufunguo, unafungua.
Mamlaka ni nguvu ya kutoa maagizo kwa watu au roho ovu. Hayo ni mamlaka. Maana yake unakuwa na nguvu ya kutoa maagizo. Ninakuagiza pepo mchafu toka kwa jina la Yesu. Maana yake yule pepo mchafu anatoka kwa jina la Yesu. Tumepewa mamlaka. Mamlaka ni nguvu ya kutoa maagizo. Tunapoagiza yanatokea. Haleluya. Hiyo ndiyo mamlaka. Lakini mamlaka ni nguvu ya haki ya kufanya maamuzi. Maisha yako yapo kwenye maamuzi yako kwa mamlaka ya jina la Yesu. Yaani ukilitumia jina la Yesu, ukisimama katika imani ya kweli na ukaamua, Mungu anakupa uwezo wa kupokea haki yako kwa maamuzi. Haleluya. Kwamba hii ni haki yangu, kwa mamlaka ya jina la Yesu ninaichukua haki yangu. Ni haki yako kukubalika. Ni haki yako kuwa na mahusiano. Ni haki yako kuwa na utajiri. Jamani, haleluya. Unajua kuna watu wanadhani kuwa masikini ni utakatifu. Hapana. Kuwa na hali mbaya ni utakatifu? Hapana. Na kama ninakuwa niko kwenye hali mbaya ninapita tu, lakini ahadi ya Bwana ni kwamba yeye anatutajirisha. Kwa hiyo haya ni mambo ambayo mwanadamu ameumbiwa ili akae kwa starehe. Anakuwa na kibali, anakuwa na ndoa, anakuwa na utajiri, anakuwa na heshima ya kumiliki na kutawala, anakuwa na afya njema. Haya ni mambo ya msingi sana, uyapokee kwa jina la Yesu. Nasema uyapokee kwa jina la Yesu. Kama mambo hayaendi, inawezekana umetendwa kati ya hivi kimojawapo. Kwa jina la Yesu, Bwana akupe akili ya kujua umetendwa wapi. Na wapendwa wengi wametendwa kwenye utajiri, wengi wengi. Anaweza akawa na kibali, anaweza akawa na afya njema, anaweza akawa na miliki na kutawala. Pale wachawi wanamuogopa. Kwa nini? Anamiliki na kutawala, afya njema anayo, kibali anacho, lakini kwenye habari ya utajiri kimechukuliwa kile kitu. Kwa mamlaka ya jina la Yesu nasema Bwana anarejesha utajiri wako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Haleluya. Unajua ndicho wanachofanya, wanalegeza tu sehemu moja, na ndio maana Yesu akasema nimepewa mamlaka yote. Kwenye mamlaka unamiliki vyote. Haleluya. Yaani haya yote mamlaka inakusaidia kuweza kurejesha. Pokea mamlaka ya Bwana ili upate haki yako. Kwa hiyo mamlaka ni nguvu ya kupokea haki yako na kufanya maamuzi. Mamlaka ni nguvu au haki ya kufanya maamuzi. Kuna watu hawana nguvu ya kufanya maamuzi. Mungu amekusudia kwamba ni haki yako kufanya maamuzi. Mwenye mamlaka anafanya maamuzi. Watu wanatafuta utajiri, lakini ngoja nikwambie, jambo la kwanza la kutafuta ni mamlaka. Ukipata mamlaka umepata vyote. Na ndio maana hatuoni yakitajwa haya mambo matano niliyoyasema, lakini linatajwa mamlaka. Mwenye mamlaka ana kibali. Jamani, ni kweli au si kweli? Yaani akija rais hapa, whether we like or not, kwa sababu ya mamlaka alionayo tutamkubali tu, atakuja tu. Bwana tusaidie sana. Mwenye mamlaka akitaka kufunga ndoa anafunga tu. Jamani, ni kweli au si kweli? Mwenye mamlaka maana yake kuwa na afya njema ni haki yake, akiugua anakwenda kutibiwa mahali. Ni kweli au si kweli? Mwenye mamlaka anaweza akafanya chochote kile, na ndio maana akasema ninawapa amri, ninawapa mamlaka. Ukiwa na mamlaka umemiliki vyote. Kibali chako kikichukuliwa unasema narejesha kwa jina la Yesu. Ndoa yako ikichukuliwa unasema narejesha kwa jina la Yesu. Nasema kila kitu kiko kwenye mamlaka. Mamlaka ni kupewa ruhusa ya ofisi kufanya jambo. Yaani mamlaka maana yake umepewa ruhusa na ofisi kufanya jambo. Ofisi ya mbinguni imetupa ruhusa, tutakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni. Yaani hiyo ni ofisi ya mbinguni. Mamlaka ni kupewa ruhusa na ofisi imetupa, tutakalolifunga linafungwa, Utakalolifungua linafunguliwa. Sisi ni watumishi wa ikulu ya mbinguni, na ikulu ya mbinguni imetupa mamlaka, imetupa ruhusa, na ndio maana anasema ombeni lolote nanyi mtapewa. Maana yake ni nini? Lolote lile. Ukiwa uko kwenye hatari, ukisema Baba, ninaomba uniletee ulinzi, kwa ile mamlaka iliyoko ndani yetu, Mungu anaachia ulinzi.
Amen.
Maana mamlaka ni kupata ruhusa ya kufanya jambo kutoka kwenye ofisi husika. Jamani, haleluya! Hiyo ni mamlaka. Mamlaka ni nguvu ya kuwashawishi watu kwa sababu ya heshima au nafasi yako. Yaani kwa sababu ya heshima au nafasi yako, Mungu amekupa nafasi ya kuwashawishi watu. Na ndio maana tunakwenda kuhubiri Injili. Tunakwenda kuhubiri Injili kwa mamlaka. Unaweza ukawashawishi watu wakamkubali huyo Yesu wako. Kwa nini? Mamlaka maana yake ni watu kupewa uwezo, kupewa mamlaka wa kushawishi watu waweze kufanya jambo fulani kwa heshima. Jamani, haleluya! Na ndio maana unaweza ukamwendea mtu ukamwambia Yesu anakuhitaji, tubu. Kwa nini anatubu? Anatubu kwa sababu wewe ni mtu ambaye umepewa nguvu ya kumshawishi ili aweze kubadilika. Kwa heshima yako yule mtu anabadilika. Hayo ni mamlaka. Wewe uonaje? Hakuulizi wewe ni nani hata uniambie namna hiyo. Hakuulizi. Kwa nini? Anafahamu kwamba umepewa heshima ya kushawishi, na kwa nafasi yako yule mtu anakubali. Hiyo ni mamlaka.
Amen.
Jamani, haleluya!
Amen.
Kwa hiyo ni vizuri kuelewa kwamba Mungu amekusudia tuwe na mamlaka. Sehemu nyingine inasema mamlaka, sehemu nyingine nguvu, sehemu nyingine amri. Haya ni mambo ambayo yanafanana, yanatofautiana kwa sehemu ndogo sana, lakini kwa sehemu kubwa yanafanana. Jina la Bwana libarikiwe. Na hakuna mtu ambaye hatamani au hapendi mamlaka. Kila mmoja anapenda mamlaka, kila mmoja. Nimekwambia ndivyo tulivyoumbiwa. Hakuna mtu ambaye anasema mimi sipendi kuwa na mamlaka. Ukimsikia mtu anasema hivyo, hajaelewa anachokisema. Lakini kiuhalisia kila mtu anapenda kuwa na mamlaka, na ndio maana kila bosi ana bosi wake. Kama unanielewa sema amen.
Amen.
Baba akiwepo pale nyumbani anakoroma, wote wananyamaza kimya. Akiondoka mama anachukua nafasi yake. Jamani, haleluya. Akiondoka kaka mkubwa anachukua nafasi. Jamani, haleluya. Kaka mkubwa akiondoka, kila mmoja anapenda kuwa na mamlaka. Pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Nasema pokea mamlaka kwa jina la Yesu. Sisemei mamlaka ya nafasi za uongozi. Hata hizo pia kila mmoja anapenda. Jamani, Bwana tusaidie sana. Ukimsikia mtu anamwambia, mimi sipendi hata kuwa kiongozi, sipendi, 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 sipendi. Anaongea tu, ila kiuhalisia moyo unasema kuliko mdomo. Bwana tusaidie sana. Kwani nani anapenda kila siku aambiwe haya, nenda huku, ameenda. Nenda huku, ameenda. Nenda huku, nani anapenda? Kila mmoja anapenda atume. Hiyo ni mamlaka. Bwana tusaidie sana.
Amen.
Na ndio maana pale nyumbani ukizubaa unaweza ukashangaa kuna mtu ambaye anaweza kawa na watumatuma wenzake tu. Nini? Mamlaka, mamlaka. Bwana tusaidie sana. Hakuna ambaye hapendi mamlaka, kila mmoja. Na ndio maana Yesu anakuja asema nimepewa mamlaka, na baadaye anasema ninawakabidhi na ninyi mamlaka. Umekabidhiwa mamlaka. Nasema kwenye mwamba, ukiuambia mwamba toa maji, unatoa maji kama Musa alivyofanya.
Amen.
Jamani, haleluya. Kwa wagonjwa, kwa watu wasiojiweza, ukisema neno Bwana anatenda, kwa sababu tumepewa nguvu ya mamlaka.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe. Kwa hiyo tunamuona huyu Yesu anatusaidia sisi kuweza kuwa na mamlaka. Ni ahadi ya Mungu kwamba sisi tuwe na mamlaka. Ni ahadi ya Mungu, ni ahadi ya Mungu tuwe na mamlaka. Na ndio maana ukisoma Matendo 1, Matendo sura ya kwanza mstari wa 8, Biblia inasema lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Yaani hatui mashahidi bila mamlaka. Ili tuwe mashahidi lazima tuwe na mamlaka. Jamani, haleluya.
Amen.
Tafuta mamlaka ya Bwana itawale maisha yako. Tutakuwa, ni ahadi ya Mungu kwamba mtapokea nguvu Akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu. Nikwambie, tumepewa nguvu na Bwana, tumepewa mamlaka na Bwana ili tuwe mashahidi wake. Jina la Bwana na libarikiwe.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Kwa hiyo tumepewa mamlaka, na tumepewa mamlaka hii baada ya kuitwa. Ukisoma sura hii ya Mathayo sura ya 10, anasema alipowaita akawaita wale thenashara, anasema akawaita wanafunzi wake 12. Kwa hiyo baada ya kuitwa, mimi na wewe tumeitwa. Haleluya.
Amen.
Baada ya kuitwa, kuitwa maana yake ni wokovu. Tumeitwa kwenye wokovu. Alipowaita, unajua neno ambalo liko kwenye Biblia likiandikwa lina maana kubwa sana kuliko ambavyo wewe unafahamu. Unaweza ukadhania tu kwamba Yesu akawaita wanafunzi wake 12. Hapana, kuna maana hapa. Akawaita wanafunzi wake 12. Lile neno tu akawaita, Yesu akiita, maana yake amekusudia kuokoa.
Amen.
Maana yake amemuhamisha mtu kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine.
Amen.
Wito wa Yesu sio sawa na wito mwingine. Kwa hiyo jambo alilolifanya la kwanza kabla ya kutupa mamlaka, alituita. Haleluya.
Amen.
Halafu jambo la pili akawapa amri juu ya pepo wachafu. Kwa hiyo jambo la pili tukapewa amri, maana yake tukapewa mamlaka juu ya pepo wachafu watoke, vyanzo vyote vya matatizo vishindwe kwa jina la Yesu.
Amen.
Tumepewa, ndio maana anatumia neno tu pepo, akawapa amri juu ya pepo. Nini maana yake juu ya pepo? Maana yake kila vyanzo vya shida, matatizo, masumbufu, hivyo vyanzo tunavikemea vitoke, na vinatoka kwa jina la Yesu. Unajua kila shida ina pepo nyuma yake. Ugonjwa una pepo, kutokuelewana kuna pepo, afya mbaya, kila kitu kina pepo, na ndio maana tumepewa amri juu ya pepo.
Amen.
Haleluya! Maana yake kwa amri hiyo Mungu anatusaidia tunashinda. Anasema akawapa amri juu ya pepo wachafu. Maana pepo wachafu kazi yao ni kuharibu mazingira, kazi yao ni kuharibu kile Mungu alichokusudia katika maisha yako. Tumepewa amri.
Amen.
Baada ya kuitwa tumepewa amri.
Amen.
Amrisha. Na ndio maana kwenye kutoa pepo hatubembelezi, maana tumepewa amri.
Amen.
Tukisema inatokea.
Amen.
Haleluya. Kwa hiyo amri juu ya pepo wachafu, anasema na magonjwa yote na udhaifu wa kila namna, hali zote zinazokosesha raha, zinazokosesha amani. Unajua anaposema magonjwa yote na udhaifu wa kila aina, maana yake ni mambo yote ambayo yanakosesha furaha na amani. Mambo yote tumepewa amri, tumepewa mamlaka. Utakapoyasemesha panabadilika.
Amen.
Jamani, haleluya! Hiyo ni mamlaka ambayo Yesu ametupa. Lakini baada ya kuyashughulikia hayo, anawaambia kwamba Yesu akawatuma, akawapa maagizo maalumu, akawaambia msiende kwa Wasamaria wala msiende kwa mataifa, bali shikeni njia kuiendea nyumba ya watoto wa Israeli waliopotea. Maana yake ni nini? Yesu anapokuita anakupa maagizo maalumu ya kuzingatia. Yesu ana vipaumbele. Hapa alikuwa anaonyesha anataka aanzie kwanza Israeli. Haleluya!
Amen.
Aanzie Israeli kwa ajili ya kazi ya Bwana, na anawaambia walishike lile neno. Anawaambia wahubiri wakisema ufalme wa Mungu umekaribia. Jina la Bwana libarikiwe.
Amen.
Anasema kazi ya mamlaka ambayo anawapa ni nini? Kazi ya mamlaka ambayo inatolewa. Alipowapa mamlaka, kila mamlaka inayotolewa ina kazi yake. Yaani usimuone mtu amechaguliwa akiwa kiongozi anapewa nafasi na raia. Maana yake raia wanampa yale mamlaka, wanategemea kuna makusudi atayatimiza. Na hata hivyo na sisi tumepewa mamlaka, maana Bwana ana kusudi na hayo mamlaka tuyatumie kwa kusudi lake.
Amen.
Sasa kazi ya mamlaka tuliyopewa, kazi ya kwanza tuliyopewa, mamlaka tuliyopewa ina kazi na kusudi maalumu. Kazi ya mamlaka uliopewa ni ipi? Sio kwa ajili ya kuwadhuru wengine.
Unajua, ndio maana mwingine ana mamlaka lakini anaishia tu kumtakia mwenzake mabaya. Ningetamani apate ajali, ningetamani tu afe. Sio kazi ya mamlaka tuliyopewa. Kazi ya mamlaka tuliyopewa na huyu Yesu, jambo la kwanza tumeambiwa kupoza wagonjwa. Maana yake kuondoa kila hali zinazokosesha furaha na amani. Kazi ya mamlaka tuliyopewa, kama kuna kitu kinaondoa furaha na amani, tunakikemea, kinaondoka kwa jina la Yesu. Nasema kinatoweka kwa jina la Yesu. Jambo la pili, kufufua wafu. Mambo ambayo yamekufa, mambo ambayo yameharibika, kwa jina la Yesu yanafufuliwa. Kazi ya mamlaka hii ni kufufua wafu. Wako watu wamekufa, wamekufa kifo cha kimwili, lakini nazungumzia kuna wengine wamekufa kifo cha kiroho. Tunapoenda kuwaambia wanafufuka kutoka kwa wafu, wanamjua Kristo wa kweli, wanakuwa hai. Haleluya! Unajua kuna mtu anaweza akatafuta kufufua wafu, anaona ili andiko alinihusu, anafikiria misiba. Misiba ni sawa, tumepewa kazi ya kufufua, lakini pia tumepewa kazi ya kufufua wale waliokufa. Mshahara wa dhambi ni mauti. Tumepewa mamlaka ya kwenda kuwasaidia wenye dhambi watoke kwenye kufa wafufuke. Jamani, haleluya! Kwa hiyo tunapoza wagonjwa, maana yake tunaondoa. Kuna mtu mwingine anakwambia ninaomba, nina shida hii na hii, unamwombea, halafu Mungu anamsaidia. Maana yake umeondoa lile tatizo, umeponya ugonjwa wake, umemsaidia kukaa katika hali ya usalama. Anasema fufueni wafu. Maana yake ni vizuri kuelewa ya kwamba wako wafu ambao wanateseka dhambini. Mungu ametupa mamlaka kuwafufua ili wamfate Yesu, maana dhambi imewafanya wao wamekufa. Kwa mamlaka ya jina la Yesu tumepewa hali, tumepewa mamlaka ya kuwafufua wafu. Fufueni wafu! Nasema fufueni wafu. Hiyo mamlaka tunayo, weka mbebe. Na ndio maana mtu ambaye amelemewa na dhambi akija, ukiwa unaongea naye hana neno, anasikiliza maelekezo. Ukimgeuza anageuka, ukimgeuza anageuka, sema hivi anasema. Kwa nini? Kuna hali ile ya ufu inaondolewa kwa mamlaka. Takaseni wenye ukoma. Jambo la tatu, kazi ya mamlaka ni kutakasa wenye ukoma. Kutakasa wenye ukoma maana yake wenye dhambi tumepewa kazi ya kuwasaidia, Bwana awasaidie watoke, wapone zile dhambi zinazowatesa. Haleluya, wapone, watoke. Ukoma ni kitu ambacho kinawasababisha watu watengwe. Kama kuna vitu vinawasababisha watu watengwe, msaidie atoke kwenye hali ya kutengwa mbali na Mungu, amsogelee Mungu. Takasa kwa kumwambia maelekezo ambayo yatamsaidia. Jamani, Bwana tusaidie sana. Unajua wengine ni watu wa Mungu lakini wana magonjwa yanawatesa. Kwa maana hii kwamba ni watu ambao wakipewa ushauri wa kuishi maisha matakatifu, Mungu anawahitaji. Wale ambao walikuwa na ukoma walikuwa wanatengwa, lakini ukoma wao walipopona walirudi tena ndani ya mji. Nikwambie, tumepewa kazi ya kuwatakasa wenye ukoma. Jina la Bwana libarikiwe. Biblia imetumia lugha za mafumbo sana. Unaweza ukadhania wenye ukoma ni wapi? Unaanza kuangalia, tumeambiwa wenye ukoma, unatafuta wale watu wenye ukoma kabisa, mikono imeliwa, vidole vimeliwa. Siku za leo inawezekana usiwaone, lakini ukoma unaozungumzwa hapa ni dhambi. Msaidie mtu atakasike, atoke kwenye dhambi. Umepewa hiyo mamlaka, na ndio maana ukimwambia mtu sema Bwana Yesu, ninatubu dhambi zangu, nisafishe, Yesu anamsafisha, ule ukoma unaondoka kwa mamlaka tuliyopewa. Haleluya! Ndio namna ya kuwatakasa wenye ukoma. Jina la Bwana libarikiwe. Kuna tafsiri za kiroho ambazo ni vizuri ukaziangalia kwa namna ya kiroho. Kuna lugha zinazotumika ambazo ni vigumu kuelewa. Kupoza wagonjwa, Usimwone mwenzako hana furaha, wewe ukawa umetulia. Umepewa mamlaka, na ndio maana ukimwona mwenzako hayuko vizuri, muombee, una shida gani? Na ukimwombea Bwana anatenda.
Amen.
Ukimkuta mtu yuko nje hawezi, anakuambia mimi yani sijui kama naweza nikaokoka kama wewe. Huyo amekufa. Unaweza ukamwambia habari za Yesu akafufuka.
Amen.
Kuna mtu mwingine dhambi zinamtesa, unapompatanisha na Yesu anasafishwa, anakuwa kiumbe kipya, umetakasa ukoma wake. Jambo lingine, toeni pepo. Tumepewa mamlaka ya kutoa pepo. Jamani, haleluya! Hiyo ni mamlaka. Pepo zinatesa watu, tumepewa mamlaka. Sisi hatubembelezi, tumeambiwa toeni, toeni, na tunatoa kwa jina la Yesu. Pepo zinazowatesa watu zinatoka kwa jina la Yesu, ni kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Halafu tunafanya bure. Kazi hii ya mamlaka ni bure. Usisahau jambo la mwisho ni bure. Jamani, haleluya! Hatutozi mtu kwamba kwa shida yako hii inatakiwa uje na kiasi fulani. Tumepewa bure, tutoe bure. Mamlaka tulionayo sio ya kuuza. Kristo Yesu apewe sifa. Kwa hiyo kazi hii ya mamlaka tuliyopewa ni bure. Usimtoze mtu, usimlipishe mtu, utakuwa salama. Bwana Yesu apewe sifa. Ukifanya vyema kwa Bwana utapewa mamlaka. Hiyo tumeangalia ni kazi za mamlaka. Sasa ukifanya vyema utapewa mamlaka. Naomba mmoja asome kitabu cha Luka sura ile ya 19 mstari wa 17. Luka sura ya 19, nakaribia kumaliza. Luka sura ya 19 mstari wa 17. Aliyepata naomba asome mstari wa 17. Karibu.
Nasoma Luka 19 mstari wa 17. Akamwambia, vema mtumwa mwema, kwa vile ulivyokuwa mwaminifu katika neno lililo dogo, uwe na mamlaka juu ya miji 10.
Sema uwe na mamlaka. Jamani, haleluya. Huyu anaonekana amefanya vyema, ni mfano wa wale watu ambao walipewa mafungu 10 wakayazalisha. Kwa hiyo ukifanya vyema, ukifanya kwa uaminifu, Mungu anakupa mamlaka. Kila ambacho Mungu anataka ni kwamba alichokupa kitumie, alichokupa kizalishe, utapewa mamlaka.
Amen.
Kama ni mwimbaji, imba, Mungu atakupa mamlaka ya kuwasaidia waliokufa wamjue Yesu.
Amen.
Utawasaidia wale ambao wamechafuka na dhambi watakaswe. Ukipewa zalisha. Kuna watu wamepewa hawazalishi, lakini ukizalisha unapewa mamlaka. Kwa kadri unavyomtumikia Mungu, Mungu anaendelea kukuongezea nguvu.
Amen.
Haleluya! Ukifanya vyema, Mungu anakupa mamlaka. Jina la Bwana libarikiwe. Tumia, tafuta kufanya vyema katika kazi ya Bwana. Ukifanya vyema, Bwana atakupa vyote.
Amen.
Vile nilivyovitaja vile vitu vitano, ukifanya vyema Bwana anakupa vyote. Jambo la kwanza, kibali. Ukifanya vyema, Mungu anakupa mamlaka ya kupata kibali chako. Haleluya! Soma kitabu cha Mwanzo sura ile ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, utaona ukifanya vyema haya mambo matano unayapata. Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7. Mwanzo sura ya 4. Karibu aliyepata.
Nitasoma Mwanzo sura ya 4 mstari wa 6 hadi wa 7, nao nasema, Bwana akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu?
Na
Na kwa nini uso wako umekunjamana? Kama ukitenda vyema hutapata kibali? Usipotenda vyema, dhambi iko inakuotea mlangoni, nayo inakutamani wewe, walakini yapasa uishinde.
ukitenda vyema utapata kibali. Wote tuseme ukitenda vyema utapata kibali.
Ukitenda vyema utapata kibali.
Kwa hiyo tuelewe ya kwamba kumbe ukitenda vyema kwa Mungu Anakupa mamlaka, lakini hiyo mamlaka inakurudishia kibali chako.
Amen.
Jamani, haleluya.
Amen.
Lakini pia haishii hapo. Nilikwambia kwa habari ya ndoa au mahusiano, Mungu anayarejesha tena.
Amen.
Nasema Mungu anayarejesha tena. Tenda tu vyema kwa Bwana, Mungu ataamsha upendo, utarejea tena. Mungu ataamsha furaha, itarudi tena.
Amen.
Jamani, haleluya. Hali ya mahusiano itaboreshwa, lakini pia Bwana atarejesha utajiri. Anasema utajiri na heshima vinatoka kwa Bwana. Bwana atakurejeshea yale mambo matano niliyokuambia. Unapotenda vyema, nasema Bwana atakurejeshea. Pokea kwa jina la Yesu.
Amen.
Tenda vyema kwa jina la Yesu, utapokea afya yako.
Amen.
Mungu atakubarikia. Ukisoma mtu mmoja anaitwa Gayo, kwa namna alivyokuwa mkarimu, Biblia inasema ufanikiwe, uwe na afya njema kama roho yako ifanikiwavyo. Nini? Alikuwa na roho ya ukarimu. Kumbe ukitenda kwa ukarimu, Mungu anashughulika kukurejeshea yaliyoliwa na madumadu, yaliyoliwa na nzige na parare, yanarejea kwa jina la Yesu.
Amen.
Ukitenda vyema, Bwana anakurejeshea, anakurejeshea mamlaka yako. Ukitenda vyema, Mungu anakurejeshea. Samsoni akanyang'anywa mamlaka, ile nguvu, lakini akatenda vyema kwa kumwambia Mungu, naomba mara hii tu unirejeshe nguvu zangu. Akamuomba Mungu radhi, akatubu mbele za Bwana. Bwana akamrejeshea nywele zikaota tena, akawa na nguvu na mamlaka ya kuwaua na kuwaangamiza wale Wafilisti wote, wakaangamia.
Amen.
Haleluya! Kwa hiyo unarejeshewa kwa kutenda vyema. Maana Samsoni walimkata nywele, hawakumkata kichwa. Kwa hiyo nywele zikaota tena, nywele zitaota tena ukitenda vyema. Nasema nywele zitaota tena ukitenda vyema. Wamekukata nywele, hawajakata kichwa. Nasema Bwana atakurejeshea mamlaka yako. Bwana atarejesha nguvu zako. Wewe tenda mema tu kwa Bwana na Mungu atakukumbuka. Katika hali yako ya unyonge, Bwana ametupa mamlaka. Usiogope. Nasema usiogope. Tunayo mamlaka. Tutakalolifunga duniani linafungwa na mbinguni, tutakalolifungua linafunguliwa. Endelea kuweka bidii, mateso yako sio bure. Bwana alijua nisiwaache hawa bila mamlaka. Nasema tumepewa mamlaka, tumia mamlaka.
Amina.
Shida ni kwamba mtu ana mamlaka lakini hajielewi. Nikwambie, tumepewa mamlaka.
Amen.
Jamani, haleluya. Watoto wamepewa mamlaka. Wanazungumza mara kadhaa mfano huu, naomba niuzungumze tena. Nimekuwa na tabia ya kufunga na kuomba tangu umri wangu mdogo. Nikiwa mdogo kabisa, kama sikosei itakuwa ni darasa la 4, kama sijasahau jambo hilo. Nikamuomba Mungu, kumbe nikawa nimetenda vyema. Mungu akaweka mamlaka ndani yangu, mamlaka ya kufungua vichaa. Lakini ile mamlaka mimi nikawa sijui. Kuna watu wana mamlaka lakini hawajui. Nilichoishia ni hiki, ni kwa sababu nikawa moto sasa. Yaani nikimkaribia kichaa, kichaa naungua. Kuna kichaa alikuwa anakaa nje ya kanisa, akawa nikimfuata mimi, yule kichaa anakimbia analia, unaniongoza, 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 anakimbia. Sasa mimi kwa udogo wangu na kuto kujua mamlaka, nikaona haka nika mchezo leo kichaa ananikimbia na udogo wangu, anakaa pale nje na mafurushi yake hivi, mtoe uone, ni mkali kama nini. Lakini nikawa nikimfuata hivi, unaniongoza, anakimbia, anaacha mlango wa kanisa pale TAG, Jerusalem Spiritual Center, Singida mjini, anakimbia. Nikawa naona ha, sasa kiutoto utoto nikawa sijui cha kumfanya. Mimi nikawa tu akisogea na mimi namsogelea, unaniongoza, anakimbia. Ila ningetamka kwa mamlaka, yule kichaa angefunguliwa. Haleluya. Unaweza ukawa na mamlaka lakini ukawa ni mtoto, hauelewi namna ya kutumia mamlaka. Nikwambie, tumia mamlaka, zalisha mamlaka, Bwana atakurejeshea nguvu na ushindi tele. Haleluya. Simama kwa miguu yako, mwambie Bwana.